Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday, Jumatatu njema hii hapa. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu haya hapa pendwa, ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumatatu ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu moja kwa moja nikuletee magazeti haya hapa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, uchaguzi kama kawaida bado unaendelea, lakini kidogo mgombea wa CCM JPM alipiga breki kidogo kwa mapumziko pale Chato, na jana alipata ugeni kutoka nchini Uganda. Rais wa Uganda Bwana Museveni walikuja kutia saini katika ule mradi wa bomba la mafuta. Mpenzi mtazamaji, basi mimi nikuletee magazeti haya hapa uweze jua nini kilichotokea na nini kinaendelea katika ishu hizi hapo mbalimbali, na ukiendelea na ishu za kampeni, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na gazeti hili hapa la Habari Leo. Wenyewe wanakuambia Pinda tumpigie kura Magufuli abaki Ikulu. Tanzania kuvuta trilioni 7.5 bomba la mafuta. Wanakuambia Maalim Seif nitaunganisha Wazanzibari. Dr. Mwinyi ataja vipaumbele vya elimu. Gazeti hili hapa la Habari Leo ndio linatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na katika habari picha inaonekana huyu hapa Rais JPM akitia saini makubaliano hayo katika swala hilo la bomba la mafuta, mpenzi mtazamaji, na kushoto yupo rais wa Uganda akiwa amevaa barakoa nini. Wenzetu kule bado hawako safe kihivyo, kwa hiyo lazima kidogo wajikinge na waweze kutukinga sisi. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja katika gazeti jingine la Mtanzania, wanakuambia Museveni amtakia JPM ushindi katika uchaguzi huu hapa. Hapo JPM akiwa anaagwa pamoja, anaagwa na rais huyu hapo wa Kampala bwana huyu bwana Museveni, kama unavyoona hapo, hamna mambo ya kushikana mikono ni mambo ya kuinama tu pale basi basi. Tundu Lissu aomba mdahalo na wagombea urais. Hapa nakwambia Maalim Seif aitaja Zanzibar ya ndoto zake. Huyo ni Maalim Seif, yeye katika kampeni zake anahitaja Zanzibar na ndoto zake pale. Gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia ilani SAU yabeba mambo manne muhimu ya kipaumbele. Kampeni za ACT zaitikisa Zanzibar, mapya akwambia yabainishwa ubia wake na Chadema uchaguzi mkuu. Endelea na hiyo habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Nipashe. Wanakuambia Magufuli Museveni wasaini mkataba bomba la mafuta, tume yarejesha wagombea wengine tena. Wanakuambia fursa kwa wagombea 2020. Gazeti hili la Nipashe linatupasha hivyo. Mwananchi wanasema Lissu ataka mdahalo wa wagombea wa uraisi. Hapa anasema Maalim Seif kuandika upya katiba ya Zanzibar, asema atatumia miezi 6 ya mwanzo kuanzisha mchakato huo. Anakwambia JPM, anakwambia Museveni wakubaliana faida bomba la mafuta. Pia anakwambia hapa Lipumba ahidi kuinua rasilimali watu. Sawa, huyo hapo JPM anakwambia wakubaliana faida katika bomba la mafuta hilo, na kama ulimsikia Museveni anakwambia basi Tanzania inachukua asilimia kitu kama 60 afu 40 zinakwenda Uganda pale. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Majira wanakwambia kafu kuwekeza sekta ya afya pamoja na elimu wakishinda. Serikali yafanya uwekezaji mkubwa, anakwambia matibabu na saratani ya kuwa na NMB. Pia anakwambia utekelezaji bomba la mafuta umeiva. Rais Magufuli Museveni washuhudia utiaji saini makubaliano ya kukamilisha hayo utekelezaji huo wa mradi huo Sawa, kama unavyoona nakwambia NEC yakubali rufaa kata 25 za madiwani. SAU kununua ndege ya abiria kwa kila mkoa. SAU au wenyewe wanakwambia wananunua ndege ya abiria kila mkoa katika uchaguzi huu, mambo ya kampeni haya hapo endapo watashinda. Basi gazeti hili hapa la Uhuru wanakwambia Dr. Mwinyi ataja vipaumbele vitano kuboresha elimu huko Zanzibar. Moto wa kampeni za Magufuli anakwambia kuendelea leo hii hapa. Rais Magufuli, Museveni wakata mzizi wa fitna. Pia anakwambia Samia atangaza neema ya pembejeo kwa wakulima. Aha, gazeti hili la Uhuru linatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la Jiji, wanasema madaktari mbaroni rushwa ya mgonjwa wa tezi dume. Pia kwamba Magufuli, Museveni wasaini ujenzi mradi wa kihistoria, watumia dakika 5 kuainisha faida. Pia nakwambia 60% kubaki Tanzania, 40 zinakwenda Uganda. Nakwambia miradi ya masoko gesi nakwambia inatekelezwa. Majaliwa kulianzisha nyumbani kwa Lissu leo hii hapa huko Singida. Pia nakwambia Askofu Ikongo, Lissu hafai kuwa kiongozi. Huyu ni Askofu Ikongo ametoa maoni yake haya hapo kwamba bwana Lissu hafai kuwa kiongozi. Gazeti la Jiji hili ndio linatuambia hivyo. Jamvi la Habari wao wanakuambia mradi bomba la mafuta mambo yameiva. Kama unavyoona hapo JPM wakitia saini katika mradi huu hapo JPM kunguruma Chato leo hii hapa ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari mpenzi mtazamaji. Bwana Spoti wanakuambia Luis Naboko, mzigo ni ule ule. Pwani Arusha wanakuambia zagawana dhahabu. Pia anakuambia hapo Mukoko ashtua, anakuambia Waarabu wanamtaka Yanga ikizubaa imeumia. Pia anakuambia hapa kwamba anasepa huyo Kaimani anataka kuibomoa Liverpool. Anasepa nani huyo mpenzi mtazamaji? Hawa anakuambia Koeman anataka kuibomoa Liverpool. Twende gazeti hili hapa la Mwana Sport ukurasa wake wa nyuma nakwambia Le Gazette kasema haondoki, anasepa Koeman anataka kuibomoa Liverpool. Kama unavyoona huyu hapo Mo Salah akiwa ameshikilia kikombe hichi hapo kizuri kabisa. Mwanajeshi huyu hapa wa Misri huyu, lakini pia ni mwanasoka ambao anacheza pale katika klabu pale, mpenzi mtazamaji, chini ya Zinedine Zidane Real Madrid pale, mpenzi mtazamaji. Basi magazeti haya hapa nakuwa nimeyakamilisha hivyo mpenzi mtazamaji. Siku hii hapa ya leo, siku njema kabisa ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Amka na habari za ulimwengu hizi hapo nishakuwekea matangazo ya BBC Swahili, na kama ukusikiliza hotuba ya Rais Museveni pamoja na JPM pia hizi hapo nimekuwekea. Ni wewe tu unaweza ukasikiliza vizuri kwa undani zaidi Museveni akiongea Kiswahili vema kabisa. Mpenzi mtazamaji, asante sana, tukutane kesho.